Juu ya hilo. Lakini kiasi gani Simba kwa sasa, kwa watu ambao hatuifahamu, ina muonekano gani? Ama tusubiri mpaka tarehe 12? Hivyo watu tarehe 12, 10 eh?
Simba tarehe 10.
Tarehe 10. Tusubiri mpaka tarehe 10 Simba Day tuishuhudie yenyewe.
Simba Day.
Ahmed Ally huyo hapa bwana.
Kuwapata, lakini kwa busara ya Simba Sports Club, kwa kuomba, kwa fedha, hatimaye wakakubali, wakawaachia vijana, na sasa vijana maisha yao yamebadilika, wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani kubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba waendelee tu kununua tiketi, watamuona Nangu kwenye Simba Day, watamuona Yakubu kwenye Simba Day, wataona vijana wao wakitakata Benjamin Mkapa. Kwa yule ambaye kwanza hatokuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, kwa sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno, tuna timu bora kweli kweli, yaani mpaka inafikia mahali sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United, sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania. Ujue hiyo timu sio ya kawaida, timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli, Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma. Hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno, watu waje waione Simba yao.
Meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akisema kwamba mashabiki wahakikishe tu kwamba tarehe 10 Simba Day wanafika uwanjani kwenda kuishuhudia Simba yao. Kwa hiyo hii ni Simba mpya kabisa. Kwa hiyo hawaendi uwanjani kizembe kwa huu msimu mpya ambao utakaoanza.
Hiyo ndio ya asali na maziwa.
Ehe, sasa ndugu zangu, hili dili la Yakubu Suleiman, kijana kabisa. Ana miaka mingapi? 25 eh?
25.
Huyu si ndo kazaliwa 90 na ngapi? 99.
95 hapana, 2000.
Hiyo kadhalika 99 maana
Ili Ai, sasa depend na mwezi.
99 yule. Si Disemba ngapi? Disemba 7?
ya anatimiza miaka 26.
Anaenda 26, maana yake kufika hiyo Disemba ngapi hiyo?
Ah, okay. Basi 99.
Kwa hiyo kwa saizi anacheza 25.
Ah, don't.
Tutakapofika Disemba 7
Ai, nilikuwa na okay. Nilikuwa kama ni tarehe za nyuma huko ambazo zimeshapita, ina maana ingekuwa haba 2000 mwezi.
unaweza kawa upo sahihi. Nimekusikia unasema 23 eh? Unaweza kawa upo sahihi pia. Maana vyanzo tofauti tofauti. Ila kwa nyakati anatoka Zanzibar na kuja bara, wakati yuko wapi JKU eh?
Kwamba inatofautiana.
Bado alikuwa akisoma miaka hiyo ya 1999 huko alimezaliwa. Maana Nangu naye ni 20 na ngapi?
Sasa
Nangu
Hajafika iko 20 kama amkimbiza nangu.
kwa nini mtu mmoja ana miaka mingi mingi?
23.
Ngoja tuendelee na maisha hapa. Mimi sitaki unyonge.
Nangu kufika Septemba
Yakub Ali Suleiman amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2003.
Ah, sasa kumbe mdogo wangu kabisa.
Ali Suleiman.
Yakub, hii ni kwa mujibu wa CAF. Yakub Ali ni kwanza ni Yakubu Suleiman Ali tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2003.
Kwa hiyo ipo sahihi.
Mwake tarehe 7 mwezi wa 12 anafikisha miaka 22 na mbili.
Atimiza miaka 20 22 tena.
Yes.
Si 2003.
Kazaliwa Yakubu Suleiman.
2003. Yakubu Suleiman Ali, jezi nambari 13.
Ina maana mpaka hiyo Disemba ndo anafikisha 22. Mpaka sasa hivi ana 21.
Narudia tena unisikie.
Basi
Tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2003.
kazaliwa.
Ukibisha ulimzaa.
So 99. Basi.
Ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Haya sawa. Mimi sio mzazi. Sasa ndugu zangu tuondoke hiyo sio
Tuambie kwa Nangu. Wilson Nangu sasa. Nangu beki wa kati. Kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2006.
Septemba.
Ndio maana ushangaa pale unasema nangu 20 20 hajafika bado mdogo
Kwa Nangu na 19 kaka.
Hiyo umegugwa au umetoa sehemu?
19.
Hii ni kwa mujibu wa CAF, kikosi cha Tanzania dhidi ya Morocco.
Ndio umetoa kule kaka.
Kwa hiyo
Kule kwenye usajili wenyewe. Sio ku Google, hii sija Google.
wewe unabisha ulikuwepo, wewe ni kafu.
Ulikuwepo.
Mimi kwa kumbukizi kipindi ipo JKU. Ndio nilijua umri wake.
Kwa miaka miwili nyuma.
Sasa amerudi nyuma.
Wakati ipo JKU. Google hata hapo kwa details za Zanzibar. Nenda Google hapo, angalia ile Zanzibar.
Ah, sawa.
99.
Itakuwa yanaitambua hii.
Kafu anaitambua hiyo.
Sawa.
Hiyo wakako hatuijui.
Basi samahani. Sasa
Hii ndio ipo kwenye TMS.
Simkuze kijana bwana.
ila wachambuzi bwana.
Mtoto mdogo unamkuza hiyo 23 umempa wewe brain.
Kwa hiyo Nangu 19, Yakubu 23.
Haya sawa, yameisha. Sasa ndugu zangu tuangalie bwana issue nzima ya Yakubu Suleiman. Issue si Wilson Nangu. Yakubu kujiunga na kikosi cha Simba.
Kwa hivi karibuni mjadala mkubwa zaidi kwamba huyu ni Tanzania One. Japokuwa mimi sio mchambuzi, lakini nina imani kwamba bado daraja la Aishi Manula limesalia kama lilivyo kwa mchezaji mzawa kukaribia pale alipofikia kwa sasa. Kwa kuwatizama Kamara pamoja na Yakubu, kiufundi unavyowatizama, wanatofautiana ama kuna vitu wanafanana?
Okay. Kwangu ukizungumza kama Musa Pinpin Camara, unaizungumza ni material ambayo imekamilika, na ndio maana Simba hawakuhesitate kwenda kumchukua Musa Pinpin Camara kusolve tatizo zima ambalo walikuwa nalo kwenye eneo la goalkeeping, kwa sababu nakumbuka kipindi kile hali ilikuwa mbaya hivyo, alikuja Ayubu Lakred akawa ameumia kipindi kile, naye pia alikuwa na makosa makosa. Nakumbuka kuna mechi moja ya Coastal Union, kuna kosa moja alifanya, ilipigwa cross akatokea mpira watu wakapita nao nyuma wakafunga. Aishi Manula ndio vile tena aliumia, alikaa muda mrefu, alikuwa na injury almost miezi 4 5, kurudi ndio ikaja kuwa sekeseke la namna ile. Kwa hiyo eneo la goalkeeping la Simba halikuwa limetulia. Na mara zote tunafahamu kwamba walimu huwa hawapendi kufanya rotation kwenye eneo la goalkeeping kwa sababu ni eneo ambalo ni eneo crucial sana. Yaani ukiona mwalimu kafanya mabadiliko kwenye hilo eneo, ni either wewe mchezaji ana matatizo mengine nje ya uwanja au mchezaji labda anaumwa. Lakini hivi hivi ni ngumu sana kukuta, au labda huyu ambaye anaanza kuna eneo fulani labda kuna quality yake kadiri muda unavyozidi kwenda inashuka. Kwa hiyo anaanza kumpa nafasi mwingine at least kuanza kumchallenge huyo ambaye tayari ana daraja lake ili aweze kujichuna na kurudi kwenye daraja ambalo mara zote anafahamika nalo. Kwa hiyo ukimzungumza Musa Pinpin Camara kwa namna ambavyo anacheza Simba, inawezekana asiwe ni goalkeeper material fulani labda ya kina sijui kina Djigui Diarra, sababu unajua ukiwa unamzungumza goalkeeper, unapozungumza ile package nzima ya goalkeeper, utasema goalkeeper vitu gani ambavyo utakuwa unaviangalia kwa goalkeeper ndio huyu. Mara nyingi watu wanazungumza kuhusu footwork. Sasa ukizungumza footwork, kuna kitu watu wanachanganya. Footwork sio uwezo wa goalkeeper kupiga mpira, hapana. Kwa kutumia miguu, hapana. Ukizungumza footwork inabeba package nzima, yani vitu gani ambavyo goalkeeper anapaswa kuvifanya ili aitwe goalkeeper na footwork nzuri. Ikiwemo hiyo kuwa ball playing goalkeeper ipo ndani ya kuwa na footwork. Hapo utazungumza body positioning, namna gani ambavyo anatakiwa kujiposition labda mpira unapokuwa katika eneo gani, namna gani ambavyo anapaswa labda kureact katika matukio na jinsi gani ambavyo pia anakuwa na react kwenye hayo matukio. Ukizungumza vitu vyote hivyo kwa pamoja ndio vinakamilisha footwork ya goalkeeper. Musa Pinpin Camara ni moja ya magolikipa ambao kwa namna ambavyo Fadlu anahitaji timu yake icheze, sababu Fadlu anafundisha possessive football. Kwa hiyo ukishakuwa unafundisha possessive football, huwezi kuwa goalkeeper anaweka mipira tusogeni mbele, watu wanapiga mbele, hapana. Ni lazima uwe unafanya build up kuanzia kutokea chini. Na Musa Pinpin Camara amekuwa kuna muda akimpa Fadlu hiyo advantage kwamba kuna nyakati ambazo Simba anakuwa na build nyuma na watu wawili, kwa sababu hiyo comfortability ipo, hata mpinzani akiwa na press na watu wawili, kwa sababu anajua ana spare man mmoja hapa nyuma ambaye ni Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo hata mpinzani akiwa na press kwenye shape labda wanne wanne wawili, wale wawili wa juu inakuwa ni ngumu au anakuwa outnumbered, kwa sababu kuna muda wakienda kufunga njia kwa mabeki wa Simba, Simba watapeleka mpira kwa Musa Pinpin Camara wakiwa wanajua ni sehemu ambapo ni eneo ambalo ni tulivu na goalkeeper ana uwezo wa kukaa na ule mpira hata anapokuwa pressed kuna nyakati. Ili kuna muda, lengo ni nini? Lengo ni kwamba uivute ile pressing ya mpinzani, umsogeze aje kwenye eneo lako ili ufungue zile gaps between the lines, uweze kudominate kwenye lile eneo na kupiga penetrative passes na kuweza kusogea kwenye eneo ambalo tayari mpinzani namba yake imekuwa imesogea kutokana na kwamba anakuja kupress huku juu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni ubora kwangu binafsi, hilo ni eneo ambalo ubora wa Kamara umemzidi Yakub Suleiman, na kitu kizuri ni kwamba Yakubu nilikuwa nikimuona JKT hata kwa msimu jana tu, ni Yakubu ambaye mechi ya kwanza na mechi ya mwisho kuna utofauti mkubwa. Kuna eneo ambalo alianza kuimprove game yake hasa pale ambapo unahitaji sasa goalkeeper kuna muda na wewe ukae na mpira mguuni. Lakini bado sasa ile confidence ya kwamba unapokuwa na mpira mguuni nini ambacho unapaswa kukifanya, ni namna gani ambavyo unapaswa kuwa mtulivu, bado ni kitu ambacho atahitaji kukua na kuweza kukiongeza kwenye game yake kwa sababu bado ni mdogo. Kwa hiyo nakupa tu picha ya kwamba kwa hali ambavyo ipo Simba, kama Musa Pinpin Camara ana maintain form yake ambayo alikuwa nayo msimu jana, majeraha yakamwepuka na kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo alikuwa nayo akaweza kuyarekebisha, sababu hakuna goalkeeper duniani ambaye afanye makosa. Bado Musa Pinpin Camara atabakia kuwa ni goalkeeper namba 1 katika kikosi cha Simba.
Okay. Kwa hiyo kwa maelezo yako, Yakubu ameenda kwa backup.
Kwa of course
Uwezo wake bado haumfikii Pinpin Camara pale alipofikia.
Of course unajua maana ya kuwa backup haimaanishi kwamba wewe ni mchezaji wa kwenda kuwa bench. Na ndio maana
Sasa una maintain vipi consistency yako kama unakaa bench? Yaani uko mbao pale.
yani Brain, ngoja nikwambie kitu kimoja hichi watu wanapaswa kukielewa.
Unaona labda beki wakati wanakuwa ni wawili au watatu, jinsi ambavyo mwalimu anataka timu yake icheze. Timu inapokuwa imesajili beki mwingine ambaye atakuwa nje, inawezekana ikawa ni rahisi kwa huyo beki kupata nafasi, au akawa kiungo kupata nafasi, akawa mshambuliaji kupata nafasi, akawa winga kupata nafasi, kuliko eneo la goalkeeping, kwa sababu ni eneo ambalo walimu huwa hawafanyi rotation. Yani na ndio maana unajua goalkeeper mara nyingi walimu makocha huwa wanafahamu goalkeeper anateseka sana uwanja wa mazoezi kuliko kiwanjani.
Kwa hiyo eneo la goalkeeping ni nyeti sana.
Kwa hiyo nyeti mno, na ndio maana ni ngumu kukuta mwalimu anasema mimi nafanya rotation, kikosi changu labda kimechoka, wachezaji wapumzike. Unakuta mwalimu atafanya rotation maeneo mengine, lakini kugusa eneo la goalkeeping mara nyingi ni ngumu mno. Yaani mpaka mwalimu abadili. Na mfano tu mzuri juzi hapo kwenye kikosi cha Manchester City, Ederson alikuwa anafanya makosa ile, nakumbuka ile mechi ambayo walicheza na Al Hilal ambao walitolewa, Ederson anafanya makosa, lakini still mwalimu anamwamini kwa sababu anaogopa kuanza kufanya mabadiliko kwenye kikosi. Pep alikuwa anafanya mabadiliko ya kuingia Ortega Moreno kwa sababu kipindi ambacho Ederson alikuwa ameumia, lakini pamoja na makosa yake ambayo anafanya, lakini bado alikuwa anampa hiyo nafasi. Arsenal alienda kusajili nani unamzungumza, David Raya kwenye kile kikosi akiwa na golikipa mzuri tu, lakini kwa nini? Ni kutokana na madhaifu ambayo alikuwa nayo Aaron Ramsdale.
Ramsdale.
Na unamuona sasa hivi David Raya the way ambavyo amekuwa kwenye kile kikosi ni ngumu. Arsenal kuna nyakati wanaenda wanacheza, mwalimu anataka kufanya rotation, lakini ni ngumu kukuta amembadilisha goalkeeper.
Okay, turudi tu.
Kwa hiyo yes.
Tuachane na hayo, turudi katika uhalisia. Tunamtizama Yakubu Suleiman for the future kutoka timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Hebu twende break mara moja, tarudi hapa kutokana na wakati, kuna vitu ambavyo vinatubana mara moja hapa.
97.7 EastAfricaRadio. Tanga.